Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
amani Oh, ni amani, ni amani
Amani, ni amani itokayo juu.
Dalili na kelele zote zinazotuzunguka zinaonyesha ya kwamba Mungu wetu si muda mrefu atarejea. Habari za mkutano wa makambi, nikiwasalimia makambi mtaa wa Ungalimitedi mwaka 2021, mnaitikia mwangwi katika utume. Makambi 2021 mtaa wa Ungalimitedi. Makambi mtaa wa Ungalimitedi mwaka 2021. Mwangwi katika utume ndio mada yetu kubwa kabisa, na karibuni katikati ya mwangwi huu, wewe na mimi tukiwa tumejalia kuusikia unaporejea tena na tena ukiita watu kwa ajili ya utume. Mada hii imejengwa katika kitabu cha Nabii Isaya, hususani sura ya 6, na bado tunaendelea nacho katika mafungu yanayoendelea, na Mungu wetu atujalie kuwa wasikivu na watakaoitikia. Msisahau ya kwamba Mungu anaponena neno lake anataka tuitikie. Anataka tuitikie. Anaponena neno lake anataka tuitikie. Sio tupambane nalo. Sio tupambane nalo. Nayo ajenda ya kutufanya kuwa watu wanaoitikia, watu wanaotaka tuishi utume huu. Ndiposa akatupatia mikutano mwaka huu, akiwaongoza viongozi katika njozi hii aliyoitoa tangu katika historia ya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, ili watu wanaomwamini hao hao wakubali kuitikia, kumwitikia kwa kumkaribia Mungu, kumwitikia kwa kuwafuata wanadamu wenzao na ujumbe wa kumkaribia Mungu. Na hivyo mchana huu wa leo, karibuni tena katikati ya huu mwangwi na somo la pekee linalotujia kwa tafakari ya neno lake. Awali ya yote niwakaribishe kwa ajili ya sala. Baba yetu wa mbinguni, asante mchana huu wa leo umehudhuria katikati yetu kama ulivyoahidi. Utaonekana kwa watu wako wawili ama watatu wakikutana kwa jina lako, uliahidi kuwepo katikati. Tumekutana hapa Mungu wa mbinguni kwa ajenda ya mwito wako. Ndio uliyetuita, ndio uliyotukutanisha na kutukusanya hapa. Onekana kwa kila mmoja wetu unapojidhihirisha kupitia neno lako. Tusaidie kukuitikia. Tubariki kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amina. Pambano. Pambano kati ya taswira ya nafsi ya mwanadamu na taswira ya Mungu. Kichwa cha somo hili ni sehemu ya kwanza ya somo hili, pambano kati ya taswira ya nafsi, waweza kuita ubinafsi, na taswira ya Mungu. The battle between self-image and God's image. Hiki ndicho ambacho sehemu hii ya kwanza tunakwenda kuona tu kwa upande wetu, na sehemu ya pili tunaenda kuona kwa upande wetu pia, tunapozungumza ya kwamba Mungu wetu anatutakia kuitikia, tunahitaji kuelewa kuna pambano. Tuko katikati ya huu mwangwi wa utume, lakini hii haimaanishi ya kwamba hakuna pambano katikati. Hata somo hili na mada hizi zinazoelekeza mimi na wewe kwenye utume, mpaka kanisa lione mwaka huu kuna haja basi katika mikutano makini ya mkutano wa makambi watu kuitwa kutaka kutumika. Na ikiwa ndivyo, kuna pambano liko, na maana yake ni kwamba kama sio kwa uzembe, kama sio kwa polepole, basi imeachwa kabisa. Na kama imeachwa, kuna nini kinafanyika? Tuliona ile siku ya kwanza kuna pepo za mbisho, mazingira yanayotuzunguka. Lakini kwa kweli, ukweli leo mchana huu tunakwenda kuona kuna mazingira ya ndani, yale aliyoanza nayo Isaya, yale ya yule mfalme wa Ashuru, ile siasa za wakati ule, katika mageuzi ya kisiasa, hofu iliyotanda katika Yuda kwa wale wachache ambao ni mabaki, hao wote hayakuwa yako pale tu, lakini kuna kitu yanapeleka ujumbe kwa mazingira ya ndani anayeyaona. Unapoona habari ya dhambi imezagaa, uovu unapatikana bila fedha. Yaani raia wa dunia hii wanaonekana kufurahia sana uovu, hata kuita ni wema, wema kuita uovu. Wanafurahia uchungu kuliko utamu, wanafurahia nuru, wanafurahia giza kuliko nuru. Ikiwa tunaishi katikati ya uasi huu katika dunia, nenda maofisini, katika serikali, katika taasisi binafsi, hata za kidini, wanapoona hali hiyo, kuna fukuto linaendelea mpaka watu wanashindwa kustahimili, na ndiposa sasa wanaweza wakaraumu viongozi wao, wakaraumu watawala, wakaraumu hali ya halisi ya dunia pamoja na mfumo wake. Lakini kweli, je, Mungu alipotuita hakuyasema hayo? Si ameyasema katika neno lake kwamba nyakati za mwisho ni za hatari, maana watu watavunjika mioyo kwa hofu, wakitazamia yatakayopata ulimwengu. Kama Mungu amesema, hofu yatoka wapi? Je, hii maana yake ni nini? Basi leo tunataka neno la Bwana linakwenda kutueleza mazingira ya ndani, the battle between self-image and God's image, pambano kati ya taswira ya huyu mtu mwanadamu pamoja na taswira ya Mungu. Hapa amejifunua, hapa ameonekana, hapa wameona ibada, mtakatifu, mtakatifu. Ni kitu gani kinachoendelea katika Isaya sura ya 6? Soma pamoja nami katika ule mstari wa 4 na wa 5. Isaya sura ya 6, pambano kati ya nafsi ambayo ni taswira ya ubinadamu kando ya taswira ya Mungu. Hapa katikati ya hicho kilichofunuliwa na hiki kinachoendelea, kimefunuliwa nini? Kuna mazingira ya nje yamewekwa wazi tu tunayaona, lakini hapa amefunuliwa yeye, ameonekana. Sasa nafsi ya mwanadamu hii, taswira ya mwanadamu hii, nini inachoweza kufanya? Kitu gani kinaendelea katikati ya taswira ya mwanadamu ndani ya pambano hili?
Isaya sura ile ya 6 mstari wa 4 na mstari wa 5 inasema,
Biblia inasema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, Kajaa moshi.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Ae, ole wangu, mimi nimepotea, midomo yangu ni michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na macho yangu yamemwona Mfalme,
na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Haleluya!
Amen.
Hiki ndicho tunakwenda kuona hiki. Na kitu gani kinafanyika hapa? Ninaomba tafadhali, kwa sababu tu kwenye mchakato wa kitu nyeti sana ambacho Mungu anataka tujulishe. Isaya amemwona Bwana, anasema macho yangu yamemwona Bwana. Lakini ona anachofanya, anachoanza nacho, ole wangu, alas, ole wangu, ole wangu kwa hiki nilichokiona hapa. Kuna pambano kati ya taswira ya Mungu, hiki alichokiona, halafu na taswira yake, kinachoamsha kilio. Sasa ni zamu yake, baada ya kuonekana ameketi kwenye kiti cha enzi, baada ya kuonekana maserafi wakiimba na ule utukufu wote na utakatifu wake, kilichotokea kwa Isaya, akaona akasema, ole, ole wangu, kwa sababu mimi na midomo michafu, na ninaketi na watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Leo hili pambano Mungu anataka anene nami na wewe. Katikati ya pambano hili, si kila tunachokiona kinatuacha kabla hatujakiona, na kile tunachokisikia hakituachi bila athari. Na kama imetokea hivi, ndivyo inavyoonekana kwa Nabii Isaya. Alichoona kimeleta mwangwi kwake, na kitu ambacho kinakwenda kutajwa hapa, Mungu hajasema chochote kabisa, wala hakuna aliyemwambia Isaya unaona nini au la, kama alivyoambiwa Amos, umeona kitu gani? Hapana, hakuna aliyemshirikisha Isaya kusema chochote wala kuona chochote, lakini alipoona, macho yake yalipoona, macho yake yalipoona, ole wangu mimi, ole wangu mimi, ole ile anayetamka ni matokeo ya kumuona yeye Mfalme, Bwana wa majeshi. Pambano hili likoje hapa, ambalo jioni tutakuja kuangalia vile Isaya alivyofaulu katika pambano hili. Katika maisha haya mara nyingi, kama tulivyoona kwamba Mungu alipojidhihirisha kwa watu ndani ya historia katika Biblia, hofu iliinuka kwa waliomuona. Utukufu wake tu pale alipoudhihirisha, kuna hofu iliyotokea. Kama nilivyosema jana, wengine walisema nitakufa, kama akina Manoa. Watu walilia kwa sababu tu wamemuona, wakasema Musa, wewe zungumza naye, sisi hatutazungumza naye tena, kwa nini tufe? Hiki ndicho naona mwitikio wa nabii Isaya, ole wangu mimi. Ole sio neno zuri. Ole linaonyesha hofu, na sio hofu ya kawaida, linaonyesha hofu ya kifo. Ukiona hofu imekuwepo, maana yake kuna ole, iko hatari. Lakini hatari anayoiona nabii Isaya sio hatari ya kwamba atamezwa na Tiglath-Pileser watatu, wala hatari ile haioni kana kwamba itamezwa pamoja na ule uovu wa Ashuru. Hapana, badala yake anaona ule uovu, anaona ule uovu wa kwake mwenyewe na watu anaokaa nao. Ukweli ni huu, hofu inayoonekana kusumbua Isaya ni hofu ya dhambi.
Na kwa nini hofu imeinuka vile? Amemwona aliye mtakatifu, mfalme, Bwana wa majeshi. Hiki ndio kitu ambacho kinatokea hapa. Ziko hofu kuu mbili mbele yangu na mbele yako. Ziko hofu kuu mbili. Hofu ziko kuu mbili. Kuna hofu inayotokea kwa sababu ya yale yanayojiri katika dunia hii, yanayojiri katika mwili wangu, yanayojiri katika shughuli zangu, yanayojiri katika maeneo nayokaa. Hiyo ni hofu ambayo Isaya alikuwa nayo. Na unaijuaje kwamba ilikuwepo? Usisahau siku ile ya kwanza wakati tunazungumza ile Jumapili jioni, tuliona ya kwamba kwa nini Mungu anaambatanisha kuitwa na kuthibitishwa kwa nabii Isaya kwa kifo cha mfalme Uzia. Mfalme amelala. Kwa hiyo yale mazingira ya kisiasa, mazingira ya ubadhirifu katika taifa la Yuda vilitishia usitawi wa utume na mambo yote yaliyo mema katika Yuda. Hofu yanayotokea mazingira ya dunia hii, na mara nyingi hiyo ndiyo hofu inaonekana kutangulia. Ni hofu inayoonekana kupiga mbio sana, hofu inaonekana kusumbua sana, hofu hiyo inasumbua mno. Lakini kuna hofu ya pili. Biblia inapozungumzia hofu, wamche Bwana, wanatumia Kiswahili wamche, lakini ina maana pia wamhofu yeye, maana yeye anaogopwa katikati ya watakatifu. Hofu inayotokea Mungu anapoonekana, na ndio maana tukaona jana ya kwamba akionekana hakuna mwanadamu aliyemuona halafu akatabasamu halafu akashabikia, kwa sababu Mungu anapoonekana katika utukufu wake wanadamu wanajawa hofu. Lakini hii ni hofu ya pili ambayo tutakuja kuiona baadaye. Lakini mchana huu wa leo, hii hofu ya kwanza hii ambayo inaonekana pale ilihitaji imezwe na kuonekana kwa mfalme Bwana wa majeshi. Hii hofu ya kisiasa, hii hofu ya magonjwa, hii hofu ya kichua ya uchumi, hii hofu ya vitisho katika dunia hii, ufumbuzi wake ni kuonekana kwa mfalme huyu pekee. Akionekana Bwana wa majeshi, hofu inafyata mkia, hofu inanyamaza, hofu inatoweka, hofu inayeyuka. Ufumbuzi wa hiyo hofu ni hiyo. Sasa leo tunataka kuiangalia hiyo hofu ya kwanza inavyopambana katika taswira ya mwanadamu. Na mara nyingi ikitokea, mwanadamu anatafuta njia ya kukwepa. Ni jambo la kawaida sana. Ikitokea tu maisha haya yamenipeleka kwenye kona, hofu inakuja na inataka nitafute mlango wa kutokea. Hapa ndipo kuna hatari, ndipo zinatafutwa njia za mkato, lakini zilizoovu. Hofu inapokuja, hapa ndipo kuna changamoto ya kutafuta na kupokea kila aina ya ushauri, hata kama ni mbaya, kwa kuwa hali ni tete, kuna hofu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta maamuzi ya mwanadamu katika hii hofu inapokuwa imepanda, mara nyingi huwa sio mema. Na ndio maana anasema hasira ya wanadamu, hofu ya wanadamu haiwezi kutenda haki. Kwa hiyo tunatafuta mahali pa kupenyea, mahali pa kupitia ili tutoke. Hofu inatafuta mlango wowote uliopo, wowote uliopo, wowote uliopo, hata kama huo mlango hautanifikisha napopaswa kwenda, wowote. Hofu inapopanda, chochote kilichoko hapo, mwanadamu anatafuta njia ya mkato. Na hivyo, hiyo ndio tafsiri ya niko ndani ya hofu. Hofu ina mambo makubwa matatu inachofanya. Nisikilize vizuri. Cha kwanza, hofu Inatanua, inakuza changamoto kuliko chochote. Inatanua, inakuza changamoto kuliko chochote. Hiyo ni hatua ya kwanza ya hofu. It magnifies the problem, magnifies the challenge. Yaani mtu anaweza akaona hii habari ya mtihani mbele, akaona hii habari ya kesi ya kusingiziwa mbele, akaona hii habari ya ugonjwa anaougua, akaona hii habari ya anayolipata. Kazi ya hofu hiyo inayotokea nje, inayotokea kwenye mazingira, ina kazi moja kubwa, inakuza changamoto kuliko chochote. Hebu soma Samueli ya kwanza. Pate mfano mmoja hapa katika Biblia. Samueli ya kwanza sura ya 13, soma mstari wa 5, halafu soma mstari wa 8 mpaka mstari wa 13.
Samueli wa kwanza 13.
Huyu ni mfalme Sauli, na ni mfalme wa kwanza huyu ambaye kiuhalisia hakuanza utawala wake kirahisi. Aliwekewa mafuta na mtumishi wa Bwana Samueli, na kwa hakika Roho wa Mungu alikaa ndani yake, na mpaka hata akatabiri, watu wakashangaa kwa huyu sio nabii, ametabirije hivi? Alianza utawala wake kwa utukufu mkubwa sana ambao Mungu alidhihirisha uwezo wake juu yake. Lakini ngoja nichukue tu tukio moja peke yake katika historia ya miaka yote aliyotawala mfalme Sauli. Sikiliza anavyosema katika Samueli ya kwanza 13 mstari ule wa 5, kisha usome wa 8 hadi wa 13.
Anasema, nao Wafilisti wakakusanya ili wapigane na Waisraeli magari 30,000 na wapanda farasi 6,000
Unasema na Waisraeli magari hayo 6,000 hao wapanda farasi,
na watu kama mchanga ulio ufuoni
watu kama mchanga ulio ufuoni
mwa bahari kwa wingi wao,
yaani wingi wa yale majeshi ya Wafilisti kama mchanga wa bahari.
Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmash, upande wa mashariki wa Beth Aven.
Mikmash, Ndio.
Fungu la 8.
Fungu la 8 mpaka 13.
Akangoja siku 7.
Unajua kwa nini alingoja siku 7? Kwa sababu siku ile wakati Samueli amemwambia na kumtia mafuta, alimwahidi ya kwamba tukutane pale, na pale utaningoja kwa siku 7. Ita wana wa Israeli, nataka ni uthibitishwe wito wako kama mfalme mbele ya Waisraeli wote. Na unajua, kwa sababu siku ile wakati anawekewa mafuta alikuwa ni Samueli pamoja na Sauli peke yake. Siku ile safari ya kwenda kutafuta wale wanyama wa baba yake, walikuwa wawili peke yake. Na sasa hapa anamtaka aje, anawaite Waisraeli wakutane, halafu amthibitishe mbele za raia wa taifa la Israeli, mbele za Bwana, athibitishwe kama Masihi wa Bwana. Sasa ni ndani ya hizo siku 7, ngoja uone Biblia inachokieleza ambacho alipaswa kusubiri. Soma msomaji.
Kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli.
Aha.
Lakini Samueli hakuja Gilgali.
Lakini Samueli hakuja wapi?
Gilgali.
Na alimwambia uningoje pale ndani ya siku 7 nitakuja. Lakini Samueli hakuja Gilgali. Hakuja. Aha.
Na hao watu wakatawanyika mbali naye.
Hao watu wa Israeli walipoona aje wakatawanyika. Kwa nini wanatawanyika? Jeshi kama mchanga wa bahari ya Wafilisti wanakuja kupigana na Israeli. Sasa kama Samueli hajaja, Sauli mwenyewe ndio hakuna anayejua aliwahi kuitwa kuwa mfalme. Ijapokuwa hapo juu kuna tukio Sauli alilolifanya akapiga vita Wafilisti akashinda. Na kweli Waisraeli walisikia, lakini nani alikuwa na imani kiasi hicho ya kwamba Sauli ni mfalme? Na unajua ndani ya kusubiri na hofu ya jeshi la Wafilisti, mmoja mmoja akaondoka, mmoja mmoja akaondoka, mmoja mmoja akaondoka, na mwisho wakabaki wachache. Sasa angalia kilichofanyika. Hofu inayotokana na jeshi la Wafilisti ikachemsha ndani ya moyo wake, na hiki ndicho kilichofanyika. Sikia, soma.
Fungu la 9.
La 9.
Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani.
Akasema, ndio, Aha.
Akaitoa sadaka ya kuteketezwa.
Ndio.
Fungu la 10.
La 10.
Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Alipokwisha kuitoa ile kafara, Kumbe Samueli akatokea.
kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu.
Akaenda kumlaki na kumsalimu.
11 anasema, Samueli akasema, umefanya nini?
Anasema, kamwambia, Umefanya nini Sauli?
Naye Sauli akasema, Kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami,
Sauli akasemaje? Nimeona watu wanaondoka,
na wewe hukuja siku zile zilizonenwa,
na wewe siku ulizoniambia hujatokea,
nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi,
na kuna jeshi la Wafilisti wanataka waje wapigane nasi.
Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali,
Basi nikasema, watakuja wapigane nami Wafilisti,
kabla sijaomba fadhili za Bwana,
kabla sijapata kibali cha Bwana.
Kwa hiyo nalijishurutisha,
Nikajishurutisha, nikajilazimisha kuwa kuhani. Samueli akamwambiaje?
Nikajishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Fungu la 13.
13.
Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu,
Samueli akamwambia, fanya upagani Sauli,
hukuishika amri ya Bwana Mungu wako, aliyekuamuru.
umeiacha amri ya Bwana Mungu wako
Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Ungethibitisha utawala wako katika Israeli. Lakini sasa unaposoma utasikia yanayoendelea pale. Nini kinatokea? Sauli anazo sababu zifuatazo. Moja, watu wanafanyaje? Watu wanafanyaje?
Wanatawanyika.
Wanatawanyika. Mbili, wewe hujafanyaje? Hujatokea ndani ya kipindi ulichosema. Anachosema ni hivi, umekawia, muda wa kusubiri umeexpire, yaani umeniletea mashaka mno, muda uliosema hujafika. Waisraeli wanatoweka. Tatu, Wafilisti wamekusanyika wapigane na nani? Nami pamoja na Israeli. Sasa hebu ona ukweli huo, jeshi la Wafilisti kama mchanga wa bahari. Ni hofu ya kweli, sio ya kweli? Ya kweli. Mbili, mtumishi wa Bwana aliahidi ndani ya siku 7 hajatokea. Je, bado una la kusema? Unalo bado? Limetoweka. Tatu, wana wa Israeli wanafanyaje? Wanatoweka, wanaondoka. Ndio Waisraeli ambao wangepigana vita, wanatawanyika. Kama wanatawanyika, kinachofuata hapo, hofu ikapanda kwenye kilele, ikapanda kwenye kilele, ikapanda kwenye kilele, ikafurika kama maziwa katika mwali wa moto ulio mkali. Na ulipopanda akaona mbele yake kifo, akasahau kauli ya mtumishi wa Bwana Samueli, nitakuja, nitakuja. Alichokifanya Samueli, akaiona ile kauli, amechelewa. Na ndio maana siku zote ukiona, mimi wanashangaa mpaka leo, unaona watu wanasema, oh, unajua Mungu ana majibu matatu ya maombi. Kuna jibu ambalo anasema subiri, kuna jibu analosema hapana, kuna jingine anasema ndio. Wangapi wamewahi kusikia mafundisho kama hayo? Na Biblia kabisa anawasomea watu Biblia. Amna. Biblia haina majibu hayo matatu, haina, mpaka atunge ya kwake. Hakuna popote kwenye Biblia Mungu ana majibu matatu, hakuna. Wala kwenye Biblia hii. Hayo yote ni ubunifu wa wanadamu, kwa sababu Biblia inasema lolote mkiomba kwa jina langu nitafanyaje? Nitalifanya. Tena anasema hata kabla hamjaomba nitalisikia, nitajibu. Unajua ndugu zangu wapendwa, huu ni ubunifu wa kibinadamu unaoonyesha wakati mwingine anasema, oh, jibu la Mungu limechelewa, na watu wanamuona kama Mungu amechelewa. Yaani maana yake ni kwamba shida iko kwangu, shida iko kwa Samueli. Samueli ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana, kwa hiyo shida iko kwake mwenyewe.
Hofu inapochemka, hofu inapochemka inakuza changamoto kuliko chochote. Kwa hiyo ile hofu ikainua changamoto, changamoto ya jeshi la Wafilisti kubwa kama mchanga wa bahari, ikainua. Yaani hapa Sauli alisahau vile ambavyo Mungu alituma malaika mmoja akaua 182,000, akasahau, ingawa anaifahamu. Alisahau vita ya Yoshua katika nchi ya Kanani, akasahau. Amesahau tu juzi alivyowapiga Wafilisti, amesahau. Kwa hivyo wakati huo anapigana vita na Wafilisti, si Mungu alikuwa naye? Mungu alikuwa naye. Leo imekuwaje mpaka anajishurutisha? Tatizo lilikuwepo, akalikuza kwa hofu yake, likaenea juu, likazamisha kila matumaini. Na hii ni hofu inayotupata katika dunia hii. Na hiyo kwa sababu hiyo akaona ana sababu tosha, akavaa uhusika wa kuwa kuhani. Na Samueli alikuwa ni kuhani, na Samueli alikuwa ni nabii. Lakini huyu ni Sauli ambaye ni mfalme. Na job description ya mfalme, maelekezo ya kazi ya mfalme hayakuwa kutoa kafara. Kafara inatolewa na kuhani. Akajishurutisha tena, anajishurutisha akiwa na maelekezo ya moyo wake. Nimeona nijishurutishe kutafuta fadhili za nani? Watu wa Mungu wa mjambo, hebu nione mikono yenu kama mko sawa sawa. Mko sawa? Akajishurutisha kutafuta fadhili za Bwana kwa kukanyaga neno la Mungu. Na huu ndio mtego uliopo hapa. Mara zote mimi ama wewe, Ibilisi anatafuta sana atengeneze hofu ndani yangu ya kutafuta afya, matibabu ya mwili wangu kwa kukanyaga neno la Bwana, kwa kwenda kule kusikostahili. Nini? Kuna hofu ya jeshi la Wafilisti. Na mara nyingi anaponikuta katika upande huo, shetani anachochea ile hofu, inaumuka, inaenda juu, inatanda, inakuza tatizo, linakuwa kubwa kuliko Samueli, kubwa kuliko Mungu, kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo utegemezi wake ulikuwa ndani ya wana wa Israeli, utegemezi wake ilikuwa muone Samueli ndani ya mwaka, na kwa sababu inaonekana hajafanya ndani ya kipindi hiki. Na mara nyingi kama huko kwenye kitu, kama huko kwenye mambo watu fulani, basi uko ndani ya kipindi cha wakati. Na ndio maana mtu ameomba ndani ya juma zima, ameomba ndani ya mwaka mzima, miaka miwili, ndipo akili inasema Mungu hajasikia, anashurutisha kuchukua hatua fulani. Na Biblia inaeleza Mungu hajawahi kuachwa na wakati. Haleluya! Swala la kuchelewa ni swala la kwako na la kwangu. Mungu hajawahi chelewa. Hiyo ndiyo hofu iliyotokea mpaka leo tuna Waarabu na Waisraeli. Mungu amesema utapata mtoto, lakini wakaona amechelewa. Mwisho wakadhani ya kwamba watampata kupitia Hajiri. Yaani mwanadamu anatafuta namna ya kufanya katika hofu. Umri unaenda, maisha yanaenda, lakini hajapata nyumba, hajajenga hiyo nyumba, hajanunua hiyo gari, hajaoa na kuolewa, na maisha yanaenda. Mwisho anasikia anasema, yeyote ajae nitaambatana naye. Hofu ya umri, umri, yani hayo yote yako hapo, na mtu akiyaona anakuza umri wa usichana wake mpaka Mungu anakuwa mdogo, yani ile changamoto inakuwa kubwa. Kwa hiyo ajae nitaenda naye. Hofu, anakanyaga neno kwa sababu hiyo. Mtu anakutana na habari ya changamoto ya kiuchumi, lakini hapa kuna mali ya Bwana. Sasa afanyeje? Kuna zaka na sadaka. Kwa nini leo uendelee kuwa wimbo kwa watu ambao wanamjua aliye mtakatifu? Hofu imetanda. Na ndio maana mwingine akijaribu leo anaonekana mwezi wa kwanza, anaonekana mwezi wa pili, kisha anapotea, anazama miezi kadhaa, alafu anaibuka. Ukimuuliza ni nini, maisha yalikuwa kona, hali ilikuwa mbaya. Sio Alikuwa hapati, lakini matumizi ya msingi ya familia yake yalionekana kutishiwa, uhai ulitishiwa. Sasa anatoaje zaka, anatoaje sadaka iliyo kamili katikati ya upungufu wa mahitaji ya msingi ya kwake na familia yake? Kwa hiyo kinachofanyika, tatizo linakuwa kubwa, linakuzwa na hofu. Anachukua za Bwana anapelekea ada watoto, anachukua Bwana anakwenda kwa ajili ya kulipa kodi, anachukua za Bwana kwa ajili ya mahitaji ya matibabu. Lakini ni nini badala yake? Hivi ni nini kinachofanyika? Hofu inakuza tatizo kuliko chochote. Jambo la pili, hofu inafanya nini? Hofu inaangusha nia ama akili. Nimesemaje? Nimesemaje kanisa? Hofu inaangusha nini? Nia ama nini? Ama akili. Reason. Fear destroys reason. Reason. Na ndio maana Isaya 1 mstari wa 18, njooni tusemezane. Ile kusemezana pale sio maneno, njoo tuzungumze kwa maneno, hapana. Come and reason. Neno la Kiyunani linalo Kiebrania lina maana njoo ufanye maamuzi, utumie akili na nia ya dhati, ufanye hoja katika akili yako, uyaone mambo katika uhalisia. Unajua kazi ya reason, the work of the mind, kazi ya reason, ya nia yako ya akili ni kufanya maamuzi, to make a decision. Comprehension inatokana na hiyo, understanding ni reason, ndio nia. Na kila maarifa yote hata ya neno la Bwana tumeketi hapa yanaenda kwenye reason, mind, akili. Anaposema watu wangu wanaangamia kosa maarifa, maana yake maarifa yanaenda kwenye reason, mind. So come, let us reason. Njoo tuojiane kwa kufikiri. Utumie akili yako, uyapembue mambo, uyatafsiri hayo, uyalinganishe hayo, yafanyie tathmini. Ndio mwaliko wa nabii. Njoo, Mungu anasema njoo tufanye mahojiano hayo. Yapi? Kwa sababu reason inaweka vitu kwenye balance. Inakueleza hii kazi yake ni hii, inakueleza hii kazi yake ni hii. Nikupatie mfano mmoja. Umeenda bafuni kuoga, ulipoleta maji wewe ulijua kwamba ni ya joto na maeneo ni ya baridi hapa Arusha, tena kipindi kile cha baridi mwezi wa 6 wa 7. Umevua nguo zote umeweka hapo, ulipopeleka mkono uguse maji ya baridi, hapa ndipo kuna self image. Self image inasema hauwezi kuoga maji baridi, lakini umeshavua nguo. Hapa ndipo unakwambia no thank you, haogi mtu hapa. Na hii maanisha nini? Maana yake mwili unasema. Hofu tafsiri yake ni kwamba mwili unasema, when your flesh speaks. Na mara nyingi anaposema msiishi katika mwili, yaacheni matendo ya mwili. Maisha yetu yamejawa na kutawaliwa when our own self image speaks out. Hapa ndipo kuna challenge, na kwa sababu hiyo reason kazi yake ni ajabu sana. Reason yenyewe ina debate, inafanya mjadala, ina debate. Reason inafanya maamuzi, ina decide. Na ukiona ndoa nyingi zinazovunjika zimejengwa kwenye self image, na ile self image inapojengwa pale ni kitu kinaitwa mwili. Mwili unaposema amenisumbua, ameniumiza, amenitweza, amenifanyia 1 2 3, ameniaibisha, ameniondolea heshima yangu, amenidhalilisha, 1 2 3, wanakaa vikao yote, tukutane kesho, wanakaa tena wiki ijayo. When you struggle with your self image, hapa ndipo shida ilipo na ndipo kesi inapoanzia. Lakini debate inatokana kwenye mind, toka kwenye reason. Brain inakwambiaje? Ndoa ni takatifu, ni mwili mmoja, hawapaswi kutengana. Reason inachofanya inakupembulia, inakwambia hivi, leo umefanya kazi, ulitoa jasho, mwili unahitaji uoge ili uwe na afya. Hiyo ni kazi ya mind, kazi ya reason. Ina debate, ina decide, ina comprehend, inakupatia facts. Haleluya, haleluya.
Ikishafanya hivyo, sio kazi yake sasa inachofanyika. Umebaki wewe mwenyewe, ama uoge ama uvae nguo utoke. Hiki ndicho kinachofanyika pale. Na kwa sababu hiyo Biblia inataka tujue ya kwamba hapa alikutana na hiyo hofu. Ni kweli Samuel hajaja, ni kweli Wafilisti wanamjia, ni kweli Waisraeli wanatawanyika, lakini hapa kuna reason aliyopaswa aitumie. Hivi Mungu amesemaje kuhusu kuhani? Na yeye anajua hajawahi kuwa kuhani wala hajaitwa. Akajishurutisha, akajishurutisha. Hiyo ndiyo kazi ya hofu. Kazi ya hofu namba 2, inaiangusha reason, inaipindua reason, inaiondoa. Yani mtu anabaki sasa anatembea kimwili, yani mzima mzima kama dubwasha, hana reasoning. Mwili unamkokota kama macho, inanipitisha kwenye miba, mwili unanipitisha mahala. When we walk and we work out of reason, we are safe. Tunapofanya na kutembea kwa kutumia reason tuko salama. Lakini tukifata ile mwili, tukifata ile hofu inayochemsha mwili wetu, unasema hapana, aogi mtu, inasema hapana, nitakufa. Hapo ndipo anguko linapokuja. Na hii ndio maana ilifanya Mungu aonekane kwa Nabii Isaya. Na hiki ndicho tu tiba ya hii hofu inayojengwa kwa uhalisia wa dunia hii. Na kwa sababu hiyo, jambo la tatu ambayo fear inafanya, hofu inafanya kwa mwanadamu, inashusha kiwango. Hii ndiyo hatua ya juu kabisa ya athari ya hofu. Fear lowers down the standard. Yaani mtu yeyote ukiona ameshusha kiwango kilichowekwa, maana yake ni hofu ndiyo iliyoshughulika. Na unajua bahati mbaya dunia yetu hii imejawa na vitu vya kushusha viwango. Ukienda duniani wanashusha viwango mpaka tukawa na TBS kwa sababu ya ushushaji wa viwango. Lakini ukiacha hiyo ni hofu tu, hofu zinazoendelea. Kama ni wanafunzi wanataribiwa kushusha kiwango, badala ya kuangalia tu mtihani wake anajaribiwa kupiga jicho pembeni. Hofu. Na unajua akili inavyofanya kazi, kwa badala ya kujisomea ukafanya mtihani, wewe unaandika kakaratasi uweke kwenye nguo ya ndani. Akili inakwambia hivi, sasa mimi sikamati, uje utumie karatasi. Wale wanaoangalizia kwenye mitihani sio kwamba akili haina uwezo, ila wameiharibu wenyewe. Ndivyo kinachofanyika. Kwa hiyo inakuwepo hofu hapa. Hofu kazi yake ni kushusha kiwango. Na kwa sababu jamii tunayoishi imejawa na kushusha kiwango, kadhalika ikaathiri na kanisa. Waumini wengi leo bila kujali ni dhehebu gani wanapambana na hii hofu ya maisha na wameshusha viwango. Fear lowers down the standard. Na ndipo unaweza kusikia, oh, unajua Mungu anajua sisi ni wadhaifu. Unajua maana hiyo lugha? Unajua maana hiyo lugha? Maana yake ule ni mlango wa kutokea wa kushusha kiwango. Maana yake ni kwamba nimejisalimisha katikati ya hii hofu, nishushe kiwango. Siku zote unapobabanishwa na mambo halafu unasema Mungu anajua mimi ni mdhaifu, unakwenda pabaya, kwa sababu hapo uko hatua ya mwisho ya juu kabisa. Kitakachofuata baada ya hapo ni kukanyaga kiwango. Fear lowers down the standard. Kwa hivyo mtu anasema Mungu anajua mimi ni mdhaifu. Hata hivyo wanadamu wote wana mapambano hayo, so you generalize. Kwa hiyo unaamua ile changamoto yako uwapatie wengine wote mfanane. Kwa hiyo kwa kuwa wote tuko hivyo, Mungu anajua, anajua pambano langu, anajua udhaifu wangu. Na unajua hayo yote yanapoelezwa yanampeleka akanyage kiwango. Mungu anajua Wafilisti ni mchanga wa bahari. Mungu anajua Waisraeli wanazidi kuondoka. Mungu Anajua Samueli hajaja na mimi ni dhaifu. Na kweli kwa sababu hiyo natafuta fadhili za Bwana. Lakini za Bwana zipi anapochukua husika wa kuwa kuhani? Fear lowers down the standard. Hiyo ndio bomu kubwa kabisa. Kwa hiyo Wakristo wengi wamelower down the standard, wameshusha viwango vya Ukristo. Ukishika Biblia hii imeweka viwango vya Ukristo juu. Tabia ya Mungu iko juu kabisa, ile aliyeidhihirisha kwa Nabii Isaya. Na Mungu ndio maana alipokuja alileta standard kwa Nabii Isaya. Haleluya! Alileta kiwango. Mtakatifu, mtakatifu, weka kiwango juu. Maana yake ile hofu isije ikameza, hofu isije ikaondoa, akakanyaga kiwango akakishusha chini. Maisha ya wanadamu katika ulimwengu wa Kikristo, kwa sababu ya changamoto moja, wanatafuta njia za mkato. Wakinapozikosa hizo, wanachukua kila ushauri unaweza kuleta madhara. Ndipo hofu inampeleka hatua ya kwanza, inakuza changamoto, inakuza tatizo kuliko kitu chochote. Jambo la pili, hofu inapindua, ina dethrone reason, inaondoa uwezo wa kufikiri na kupembua neno la Bwana nasema nini katika ukweli huu. Kuna ukweli wa ugonjwa unatishia afya na uhai, huenda kifo, hofu inapanda, lakini kama reason iko, kwa sababu hiyo reason itasema hapana, Mungu ni wa kweli, ana uwezo. Mungu hajawahi kuchelewa, yeye yuko on time na yuko kila mahala kwa wakati wote. Hofu. Jambo la tatu ndio hilo, inanipeleka kukanyaga kiwango, na hivyo ikampeleka Sauli akakanyaga kiwango kilichowekwa na Mungu, ya kwamba mipaka ya mfalme na mpaka ya kuhani ni hapa. Kwa sababu ya hofu akakanyaga kiwango, kakishusha. Mashinikizo ya maisha yamewafanya watu wa Mungu leo si wa Kristo, si wa ulimwengu, kwa sababu ya mashinikizo. Hata leo tukizungumza harusi za kwetu zote karibu nyingi, kwa nini haziwezi kunyanyua standard? Ile standard ya neno la Bwana ni hofu ya yule baba mkubwa, wale ambao ndio walezi wetu, wale ndio waliotoa mahari, wale ndio walionilea. Ile hofu, ile pressure ya kamati ya harusi ambao ndio bajeti 90% wametoa wao. Wakasema kijana tulia, tukutengenezee sherehe. Wakakuletea MC kutoka Zimbabwe, wakupeleka kwenye ukumbi, kuingia ni saa 2 usiku. Sasa wanatishia, ukikuletea shida tunakuachia. Pressure, pressure from the people, from outside. Na hapa kuna standard ya neno la Bwana. Hapa ndipo watu wa Mungu wanasherehekeaje? Watu wa Mungu wanafanyaje sherehe zao? Je, wafanye usiku ama wafanye mchana? There is a standard, but fear, fear, fear inashusha kiwango, inashusha kiwango. Lakini kwa kutafuta fadhili, tuko duniani, hatuwezi kujitenga. Sasa ningelifanyaje? Fear. Namkumbuka mama mmoja ambaye mume wake alishafariki. Alipokuwa amefariki wakiwa Wakristo wa Adventista Sabato, na sitamsahau kijana wake alipotaka kuoa kule kwetu tunakotoka, akaleta ngoma za kijita zile kucheza, na zinachezwa wakati mwingine kama ana uwezo naweza nikaanza siku 10 na kitu kabla ya sherehe. Akamwambia mama, ninaleta ngoma. Mama yake ni Mkristo Mwadventista. Kijana ameamua kufanya maamuzi yake kwa sababu na maamuzi yake. Mama akamwambia, hapa ni kwangu na mume wangu aliyelala. Sisi tunaamini katika hili. Kijana akasema ni maamuzi yangu. Akasema sawa, lakini kwa nini uleta hapa nyumbani? Akasema hapa ni kwetu. Akasema ninashukuru kwa kuwa umeamua kunidharau, kwa kuwa umeamua kunidharau na kudharau Mungu nayemwamini na kumtumikia, ambayo wewe unamfahamu fika hata kama umemkataa.
Mimi sitapambana nawe, ila nataka nikwambie, siku hizo ngoma zikiingia nitaondoka, nitarudi baada ya ngoma kuondoka, nikuachie mji, utafute mama yako mwingine mtakayesherehekea naye. Unajua mimi huwa nashangaa napoona wanasema, oh, kijana sio muumini, eti anakupeleka kwenye ukumbi, watu wanakunywa pombe, eti ni uchaguzi wa mzazi gani huyu anayeburuzwa kama gari bovu? Mzazi gani anayeburuzwa na mtoto aliyenyonya ziwa lako? Wewe ambaye ulimlea kama baba, anakupeleka kwenye watu wanakunywa pombe, eti amekualika wewe. Why can't you reason? Kwa nini? Sasa nitafanyaje tamsha mtoto kama amekuaibisha na wewe ulimfundisha, anajua huwezi kuingia mazingira hayo. Mwambie kijana, kwa sababu hiyo utamkosa baba. Haleluya, haleluya! Utamkosa baba kwenye sherehe, kwa kuwa umeamua kuchagua watu wanaokuja kwa tukio la siku moja. Nenda usherehekee nao, tutaanza maisha baada ya tukio. Halafu nashangaa sasa anajililia, anashusha kiwango, watu watanionaje? Watu wamekuja, baba hayupo, sijui mimi mama yao sipo. Si useme tu unataka vigeregere. Mama mzaa chema. Chema gani hapo? Chema gani hapo? Chema gani hapo? Kwa hiyo kwenye sherehe za watu wa Bwana ndipo unapoona viwango vinaposhushwa. Kwa lugha nyingine, mashinikizo ya maisha haya yanakagua aina ya Ukristo tulio nao. Kama ni mwanafunzi kadhalika, kama ni mtumishi kadhalika. Mashinikizo yapo, presha zipo, zikague standard ya Ukristo wetu. Na hiki ndicho ambacho unahitaji kufahamu. Habari njema hii, Mungu anapoinua kiwango juu, badala ya watu kukikubali, eti wanapambana nacho, wanaanza kama unajua, tutumie hekima, tutumie akili. Biblia iko hapa, mwongozo wa kanisa upo. Ndio mtu anasema jamani, mnasema tu hii ndoa lazima, unajua mfikirie, mke alimuacha akaenda kwao, huu ni mwaka wa 7, watu walipeleka mashemasi, akawaambia mimi sina tena time naye, kama ni kuoa aoe. Mwaka wa kwanza wamekataa kanisa, mwaka wa pili wamekataa kanisa, mpaka miaka 5 wanakuja walio na hekima. Una hekima wewe kuliko neno. Jamani, muone mtampoteza. Nani alimwambia kwamba kwenda mbinguni mpaka aoe? Yeye ndiye alimepoteza mke. Yaani mmekaa na mke mlikubaliana, mke akachomoka akaenda. Si hata wewe ufikiri usikute kuna fira humo ndani. Anakimbiaje alikochagua kukaa? Na kanisa linamtakasa huyu baba na linachafua yule mama, kwa sababu aliondoka hata wasijue kilichomtoa ni nini. Na ndio maana kuna ndoa nyingi, kuna surprise mbele yetu, zinapanda polepole hapa ama sehemu yoyote. Watu wanatakaswa na kanisa, vigelegele vinapigwa, wali unaliwa, lakini mbingu zinajua hawa ni wazinzi. Kanuni imeshushwa leo, kanisa linaonekana kuelemewa na presha ya dunia. Leo kuinua kiwango ni changamoto, na hiyo ndio tunayopambana nayo leo. Wapiga miziki, pigeni miziki yenye kuleta utukufu, lakini mwili unasema tunataka kinachonyanyua visigino, ili tunapoimba ndipo tunasikia tunamtukuza Bwana. Shinikizo ndani ya mwili, mwili unapofanya kazi ndipo unaona viwango vya uimbaji vinashuka, viwango vya upigaji wa kinanda vinashuka, lakini wakati huo wanasema tunatafuta fadhili za Bwana. Hapa ndipo kuna battle between self image and God's image. Hapa kuna kiwango cha Mungu, taswira ya Bwana, standard yake, lakini wanaoabudu wanataka wamwabudu wanavyotaka wenyewe, wale wanavyotaka wenyewe, wafanye hiki wanavyotaka wenyewe. Maisha hayo Mungu anapoonekana analeta standard. Hofu inashusha standard. Badala yake mchana huu wa leo katika kitabu cha Nabii Isaya tunachokiona ni hiki: Mungu ni wa pekee.
Isaya alivyoitikia tutakuja kuona jioni. Anachokifanya hapa, badala ya kushusha kiwango, hata kama kiwango kiko juu, na mara nyingi kiwango tabia ya Mungu kiko juu sana kama mbingu, juu sana kama mbingu. Ninafikia pale, sio kesi yako. Nitaachaje pombe kwa mwaka mzima? Sio kesi yako. Hivi ninaweza kweli kutokuwa mzinzi? Sio kasi yako kwamba nitakuwa mzinzi. Nitashindwa kweli kwa jambo hili? Sio kwamba ushushe kiwango, huo unazini mara moja kwa mwezi, ama nakunywa pombe mara moja kwa wiki, ninapunguza angalau milimita hiki na kile. Sio kazi hiyo. Usishushe kiwango, badala yake mshikilie aliyeweka kiwango. Take hold the hand of the standard bearer. Hicho kiwango kilichowekwa hapo hakining'inii, kimeshikiliwa na mwenye kiwango. Usishushe kiwango, mshikilie aliye na kiwango, mshikilie yeye. Na hiki ndicho Isaya anachorespondi hapa. Isaya alipoona kiwango kile, akaona alivyo, alichotafuta amshike aliye na kiwango. Mchana huu wa leo, ama tumshike aliye na kiwango, ama turuhusu hofu ivuruge maisha yetu, yajae uchungu badala ya utamu, yajae giza badala ya nuru, yajae maovu badala ya wema. Lakini habari njema ni hii, tukifanya maamuzi bado akili yetu haijapinduliwa, kwa sababu ya neno la Bwana lililopindua Tesalonike, pindua Korinto, pindua Efeso, mpaka watu wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Neno linapindua dhambi na halipindui reason. Shikilia kiwango, shika kiwango, kwa kuwa umemkumbatia Kristo. Ukimshika yeye umefika pale, atatupeleka katika kiwango chake. Na mchana huu wa leo, ikiwa umefahamu aina ya viwango maishani mwako ulivyoweza kuvikanyaga wewe peke yako, kwa mara nyingine, kwa nini mambo yanakuja hivi? Mungu ana wito mkubwa sana mbele yetu, tunakuja kuuangalia kuanzia huenda kesho au kesho kutwa. Ana wito mkubwa ambao unahitaji, hatuwezi kwenda bila kiwango, na yeye atatufikisha kwenye kiwango. Na kama ni shauku yako mchana huu wa leo, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Mchungaji Otieno ataomba kwa ajili yetu. Na hapa kuna microphone. Pastor Otieno, karibu sana. Mungu wetu anatutaka usicheze na hofu. Maelezo mengine yote ningelifanyaje? Na hapa zipo za Bwana na zaka na sadaka. Ningefanyaje katika hiyo? Wakati kuna ugonjwa, wakati kuna ada za watoto, wakati kodi ya nyumba wanataka kunifungia, kunifukuza, watoe vitu vyangu, ninatoaje zaka ya Bwana kwa ajili ya kodi? Pressure from outside, dethrone reason ime magnify the problem, na Mungu akawa mdogo sana mpaka nikaona ninaenda kulala nje, mpaka nikaona ninakwenda kufa ugonjwa. Hapana, shikilia kiwango. Huyu aliyeweka kiwango amenyosha mkono kutushikilia. Usishushe kiwango, mkumbatie aliyeshika kiwango. Pasa, karibu.
Mungu wetu mtakatifu, Baba uishie mahali pa juu mbinguni, wewe ni mtakatifu sana.
Amina.
Akili zako hazichunguziki, ndio sababu umetuumba.
Amina.
Tunaishi kwa sababu umeamua tuishi. Unatulinda wewe mwenyewe, unalisha wanadamu mabilioni dunia nzima. Wewe ni wa ajabu.
Amina.
Viwango vyako ni vitakatifu na ni salama. Na ambaye anakubali akutegemee wewe, dunia haitamuogopesha.
Amina.
Anaweza akaumia katika mwili, anaweza akadharauliwa, anaweza akakataliwa na wanadamu, anaweza akafukuzwa, lakini bado atasimama. Na waliomfukuza watatoweka, yeye atasimama. Hata akiwa kaburini atakuwa amesimama.
Amina.
Kwa sababu ataondoka tena kaburini na kumlaki aliyemuumba.
Amina.
Wakati waliomdharau watatoweka.
Kweli.
Tusaidie kuwa na mawazo mapana, mawazo marefu. Tusaidie kuona picha kubwa badala ya vikomo vyetu. Tusaidie kukukubali katika mioyo yetu Bwana.
Amina.
Tusaidie kuongoka. Tusaidie kutubu pale tunapokosea.
Amina.
Tusaidie kuanza upya katika maisha yetu. Tumekuja hapa tukae na wewe kwa utulivu. Utufunulie neno lako na sisi tukuite wewe uliyetuumba.
Amina.
Baba, Roho wako atujae moyoni mwetu ili tuweze kukuona. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tusaidie. Amina.
Amina. Amina.
Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa lake Wanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
Amani